Angalia yale yaliyojiri kwenye magazeti mbalimbali, na hapa na kutana na gazeti la The Citizen ambalo lenyewe limeandika habari kubwa kabisa inayosema Jumuiya ya Afrika Mashariki yaweka mikakati mipya katika kupunguza matumizi, lakini wanaharakati wamependekeza polisi wapendekeza mageuzi kufanywa ndani ya jeshi la polisi. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la The Citizen. Lakini kuna habari nyingine inayosema bodi ya CUF sasa yasonga mbele kumshtaki msajili wa vyama vya siasa. Ukurasa wa pili, Jumuiya ya Afrika Mashariki imechukua hatua katika kupunguza matumizi. Wanaharakati wataka mageuzi mapya kwenye jeshi la polisi. Bodi ya CUF imesonga mbele kwa ajili ya kupeleka kesi ya kumshtaki msajili wa vyama vya siasa. Habari picha inaonyesha Rais Magufuli akiwa na balozi wa Sudan alipoenda kumtembelea Ikulu jijini Dar es Salaam. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika aliyefukuzwa kazi Benki Kuu aelezea mateso miaka 22. Mahakama Kuu yakubali Profesa Lipumba ashtakiwe. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Tundu Lissu ambana Wasira mahakamani. Walimu 18 wahojiwa kipigo cha mwanafunzi Mbeya. Wastaafu walonga kuhusu kuhakikiwa, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 6. Toleo maalum la tetemeko la ardhi mkoani Bukoba ambayo inapatikana ukurasa 25 mpaka 32. Ukurasa wa pili, walimu 18 wahojiwa sakata la mwanafunzi kupigwa Mbeya. Sakata la mwanafunzi Sebastiani Changuku wa shule ya Kutwa Mbeya kupigwa na walimu limechukua sura mpya baada ya walimu 18 kuhojiwa na polisi, huku majalada ya watuhumiwa 8 yakitarajiwa kupelekwa kwa mwanasheria wa serikali kwa hatua zaidi. Madiwani CUF da mtosa Lipumba. Uamuzi uliotolewa na Ukawa kutoshirikiana na Profesa Ibrahim Lipumba hautaathiri umoja huo wa vyama vya upinzani katika uchaguzi wa meya wa manispaa za Dar es Salaam baada ya madiwani wa CUF kumsusa. Profesa Lipumba anatambuliwa na msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kwamba ndiye mwenyekiti halali wa CUF hata pale mkutano mkuu uliporidhia kujiuzulu kwake na kufuatiwa na uamuzi wa baraza kuu la uongozi kumfukuza wanachama. Mahakama Kuu yakubali Profesa Lipumba ashtakiwe. Mahakama Kuu imebariki maombi ya CUF ya kumfungulia kesi msajili wa vyama vya siasa pamoja na Profesa Ibrahim Lipumba na watu wengine waliosimamishwa wanachama wa chama hicho cha kisiasa. Wakati Mahakama Kuu ikikubali maombi hayo, Profesa Lipumba amesema hakukuwa na haja ya kupeleka mahakamani swala hilo kwa kuwa litapoteza muda. Uamuzi huo ulitolewa jana na Jaji Ama Isario Munisi baada ya bodi ya wadhamini ya CUF kuwasilisha maombi ya kufungua kesi mahakamani hapo dhidi ya Profesa Lipumba aliyejiuzulu uwenyekiti wa chama hicho na baadaye kuvuliwa wanachama, lakini hatambui uamuzi huo. Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi ameingia kwenye orodha hiyo baada ya kutangaza msimamo wa ofisi yake wa kumtambua Profesa Lipumba kuwa mwenyekiti licha ya mkutano mkuu kuridhia barua yake ya kujiuzulu. Katika maombi hayo namba 75 ya mwaka 2016, bodi hiyo inataka kumshtaki msajili Mutungi, Profesa Lipumba na wanachama wengine pamoja na mambo mengine kupinga uamuzi wa kumtambua msomi huyo kuwa mwenyekiti halali wa CUF. Habari picha inaonyesha mmoja kati ya waliofukuzwa miaka 22 iliyopita, mfanyakazi wa Benki Kuu, ambapo hapa inaonyesha kuwa kuna banda la kuku ambalo limbidi yeye na familia yake wahamie kwenye mabanda ya kuku baada ya kupangisha nyumba yao. Alipangisha pia mabanda mengine mawili ya uani ili kupata fedha za kuendesha kesi hiyo. Na hapa inaonyesha nyumba yake, aliweka rehani nyumba yake ili apate fedha za kuwalipa mawakili waliokuwa wakisimamia kesi ya wafanyakazi 31 waliopunguzwa kazi na BOT mwaka 1993, ambapo ni miaka 22 imepita sasa. Habari picha kama inavyoonekana, mwenyewe mhusika ni huyu banda la kuku, lakini pia hapa kuna nyumba ambayo aliipangisha kwa ajili ya kupata fedha za kuendeshea kesi. Gazeti la Habari Leo, Rais Magufuli aokoa bilioni 1.2, ni maneno ya ni Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lusinda sema nalaani mauaji ya watafiti wa Arusha. Mbunge wa Mtera Livingstone Lusinda amelaani tukio la mauaji ya kinyama ya watafiti wa kituo cha utafiti wa kilimo Selian Sari cha Arusha yaliyotokea katika kijiji cha Iringa Mvumi kwa kuchomwa moto mapema mwaka huu. Mbunge huyo amewataka wananchi waliokimbia kurudi kwenye makazi yao na kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili wote waliohusika na tukio hilo wakamatwe. Polisi Dar wanasa mtandao wa Scorpion ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa pili. Rais Magufuli aokoa bilioni 1.2.
Jitihada za Rais Magufuli katika kubana matumizi yasiyo ya lazima serikalini, ambapo alizihamishia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwemo kuzuia safari zisizo za lazima katika jumuiya hiyo, zimewezesha kuokoa zaidi ya bilioni 1.2. Rais Magufuli mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na aliahidi kuchukua hatua za kubana matumizi yasiyo ya lazima na ikibidi kutumbua watendaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya kuchaguliwa kushika wadhifa huo Machi mwaka huu jijini Arusha. Polisi Dar wanasa mtandao wa Scorpion. Polisi kanda maalum Dar es Salaam imefanya operation katika maeneo ya katikati na pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam na kuwakamata watuhumiwa 87 kwa makosa mbalimbali, wakiwemo waliokuwa kwenye mtandao wa uhalifu wa mkazi wa machimbo ya Yombo jijini Dar es Salaam, Salumu Njwele mwenye umri wa miaka 34 maarufu kama Scorpion. Njwele alifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Ilala mwishoni mwa wiki kujibu mashtaka ya unyang'anyi wa kutumia silaha na kumtoboa macho yote mawili Saidi Mrisho. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa kanda hiyo, kamishna wa polisi Simon Sirro alisema watuhumiwa wengine wanadaiwa kuvunja nyumba na kuiba na wengine walipatikana na gongo lita 148 na bangi kete 95 na puli 48. Alisema watuhumiwa hao wamekamatwa kwa nyakati tofauti katika maeneo ya Mbagala, Buguruni, Kiluvya, Gongo la Mboto, Tandika, Ukonga, Banana, Kunduchi, Keko na Kawe. Watuhumiwa hao walipatikana na makosa mbalimbali yakiwemo kuvunja nyumba usiku na kuiba maarufu 10 ndani 10 nje, kuvuta na kuuza bangi, kuuza na kunywa gongo, kupiga debe, uzembe na uzururaji, alisema Kamanda Sirro. Mfumuko wa bei wafikia 4.5, asilimia 4.5. Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Septemba umepungua hadi kufikia asilimia 4.5 kutoka asilimia 4.9 iliyokuwa mwezi Agosti mwaka huu. Hiyo inamaanisha kwamba kasi ya upandaji wa bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba mwaka 2016 imepungua ikilinganishwa na kasi ya upandaji iliyokuwa kwa mwaka ulioishia Agosti mwaka huu. Habari picha inaonyesha Rais Jakaya Kikwete akimfariji mkwewe Maguno binti Athumani kwenye msiba wa shemeji yake Mariam Saburi aliyefariki juzi na kuzikwa Bagamoyo mkoani Pwani. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Na tuangalie gazeti la Tanzania Daima ambalo lenyewe limeandika Korti Kuu yaridhia CUF kumshtaki Lipumba, habari inayopatikana ukurasa wa 3. Wasira asema Bulaya alinizidi kula akili kupatikana na hatia ya kutoa rushwa kwenye uchaguzi mkuu mwaka 1995, alalamikia maswali magumu ya Lissu, aomba maji kortini. Mwalimu katili ajutia kipigo, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Waziri Ummy awasukumia zigo wafanya biashara, waathirika wa tetemeko wa watimua wanahabari. Kiwanda cha Chibuku cha kali mapato, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2. Kiwanda cha Dar es Salaam Breweries kinachotengeneza pombe aina ya Chibuku hakijawahi kuwasilisha taarifa zake za mapato kwa miaka 6 sasa. Haya yalibainika jana wakati wa ziara ya madiwani wa jiji la Dar es Salaam walipotembelea kiwanda hicho, ikiwa ni moja ya ziara kutembelea miradi inayomilikiwa na halmashauri hiyo katika jiji hilo. Akiwasilisha taarifa kwa madiwani hao, meneja wa kiwanda hicho Tito Kasele alisema jambo hilo limetokana na pesa iliyopatikana kwa kipindi hicho chote kutumika kununulia mitambo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na uwekezaji, jambo lililochangia jiji kukosa mapato. Ummy wasukumia zigo wafanyabiashara, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2. Sakata la uhaba wa dawa nchini linaendelea kumtikisa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu, ambapo safari hii amezitupia lawama baadhi ya taasisi na kudai kuwa zinatumiwa na wafanyabiashara nchini. Licha ya waziri huyo kuwageuzia kibao wafanyabiashara, bado ameendelea kujikanganya katika maelezo yake kwa kusema kuwa hakuna uhaba wa dawa, ingawa serikali imeagiza dawa ambazo zipo njiani zinakuja. Ukurasa wa 3, korti yaridhia CUF kumshtaki Lipumba. Mahakama Kuu ya Tanzania imetoa kibali kwa bodi ya baraza la wadhamini la chama cha wananchi CUF kufungua kesi dhidi ya msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi, Profesa Ibrahim Lipumba na wanachama wengine 12. Wakati mahakama ikitoa kibali hicho, CUF imemuonya Jaji Mutungi kutojihusisha na harakati za chama hicho, ikiwemo kuzionya benki mbalimbali kumkubalia Lipumba kufungua akaunti ya chama. Kwa mujibu wa sheria, bodi hiyo inapaswa kufungua kesi hiyo ndani ya siku 14, lakini yenyewe imesema itafungua kesi hiyo ndani ya siku 7 chini ya hati ya dharura. Habari picha inamuonyesha Stephen Wasira pamoja na Esther Bulaya. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele kabisa, Stephen Wasira na Esther Bulaya ambao bado wamepelekana mahakamani kwa ajili ya kesi dhidi ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015. Gazeti la Uhuru, CCM Zanzibar yajibu mapigo ya CUF.
Ndivyo linavyoandika na habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Watanzania 459,000 wana matatizo ya akili. Zaidi ya Watanzania 45,000 wana tatizo la akili kwa kujitambua. Kumradhi, zaidi ya Tanzania 450,000 wana tatizo la akili kwa kujitambua ama kutojitambua. Aidha, katika mkoa wa Dodoma kila siku watu 12 wanapokelewa kwenye hospitali ya rufaa ya wagonjwa wa akili ya Mirembe kutokana na tatizo hilo. Hayo yalielezwa na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Christina Mndeme wakati akizungumza kwa niaba ya waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani yaliyofanyika kitaifa mkoani humo. Vifaa vya kuhakiki vyeti vya Ibwa, habari inayopatikana ukurasa wa 4. Mali za wahalifu lazima zitaifishwe, Profesa Mchome. Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Profesa Sifuni Mchome amesema serikali inataka kuhakikisha mali na iliyopatikana kwa njia ya uhalifu haibaki kwa mhalifu kwa sababu uhalifu haulipi. Kutokana na hilo, wizara hiyo imewataka wadau wa sheria wanaokutana kwa siku tatu kuangalia sheria zinazohusiana na urejeshaji wa mali zinazotokana na uhalifu, kuhakikisha mwisho wa mkutano huo wanatoka na majibu ya changamoto zote zilizowakabili. Serikali yapania kupunguza kero ya maji. Serikali imekusanya bilioni 140 kutoka kwenye mfuko wa maji na kuzipeleka katika halmashauri zote nchini kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji hususan vijijini. Ukurasa wa 3, serikali kuanzisha akaunti za dawa, ndivyo inavyoandika gazeti hili, lakini tuangalie habari inayosema serikali inakusudia kuanzisha akaunti maalum za dawa katika halmashauri zote nchini ili kudhibiti matumizi ya fedha zinazotolewa kwa ajili ya suala hilo. Aidha, imeagiza ufuatiliaji mfumo wa ugawaji na matumizi ya dawa kuanzia ngazi ya zahanati badala ya kutegemea taarifa kutoka wilayani ambako kumekuwa na upotoshaji. Habari picha inamuonyesha Rais Magufuli akipokea hati ya utambulisho kutoka kwa balozi wa Ghana nchini Kamwe Tenkorang Ikulu Dar es Salaam jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Mtanzania limeandika wafungwa 470 wasubiriwa kunyongwa. Hadi sasa 72 wametiwa kitanzi, wanaume ni 452 na wanawake 20. Adhabu ya kifo hutolewa kwenye makosa ya mauaji chini ya sheria hiyo kifungu 197. Sakata la CUF msajili laiva. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imekubali maombi yaliyowasilishwa na bodi ya wadhamini wa chama cha CUF ya kutaka kuwasilisha maombi katika kesi ya msingi ya kufuta uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi wa kumtambua mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba. Serikali yafafanua uhaba wa dawa nchini, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Serikali imetoa ufafanuzi wa upungufu wa dawa katika bohari kuu ya dawa MSD, huku ikikiri kukosekana kwa chanjo za watoto na wajawazito kwa kipindi cha miezi miwili. Kauli ya serikali imekuja siku chache baada ya taarifa kusambaa katika vyombo vya habari ndani na nje ya nchi na kwenye mitandao ya kijamii kwamba nchi inakabiliwa na uhaba wa dawa muhimu na chanjo katika bohari kuu ya dawa. Kigoma wajipanga kuimarisha uchumi. Halmashauri ya Kigoma Ujiji imetangaza mikakati yake ikiwemo ya ukuzaji wa uchumi wa shilingi trilioni 1.5 kufikia mwaka 2020. Ukurasa